Sualu llahi al-afiya inda as-sabahi wal masaa, ni kumwomba Allah tabaraka wa taala atupe afya, akupe uzima asubuhi na jioni. Alipokea Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma qal lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yad'u haula'i ad-da'awat hina yusbihu wa hina yumsi. Allahumma inni as'aluka al-afiya fi ad-dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfadhni min bayni yaday wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi wa a'udhu bi'azamatika an ughtala min tahti. Hadithi hii iliyopokewa na Imam Ahmad fi musnadihi, asema Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma ya kwamba Mtume alayhi salatu wassalam, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, halikuwa haachi maneno haya, dua hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asubuhi na jioni. Lam yakun nabiyullah sallallahu alayhi wasallam yad'u hadhihi ad-da'awat, Mtume hakuacha dua hizi kumuomba Allah tabaraka wa Ta'ala asubuhi na jioni. Dua au maneno ni haya yafuatayo: Allahumma inni as'aluka al-afwa wal-afiya. Allahumma inni as'aluka al-afiyata fi dunya wal akhirah. Ya Allah, hakika nakuomba wewe ya Allah, mimi nakuomba al-afia, afia, uzima. Wal afia qala ba'dhu ahli ni afia fi dunya na afia fi al-akhirah, uzima na msamaha hapa duniani na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma inni as'aluka al-afwa wal afia. Ya Allah, nakuomba msamaha na nakuomba afya hapa duniani, fi dunyaya, na katika dini yangu, wa ahli, na kwenye familia yangu, wa mali, na katika mali yangu. Allahumma sur aurati, ya Allah sitiri aibu zangu. Nani asiyekuwa na aibu? Kullu minna lahu uyub, fatasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yastura auratak, unamuomba Allah asiri aibu zako. Wa amin rawati, na tupe amani na hofu iliyotanda iliyoenea kama hofu hii. Kwa hivyo Muislamu unatakiwa ukithiri kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee hofu iliyoingia kwenye nyoyo za waja wako ya Allah. Allahumma ihfadhni min baini yadai, ya Allah nihifadhi kuliani kwangu, ya Allah nihifadhi mbele yangu, wa min khalfi, na unihifadhi nyuma yangu, wa an yamini wa an shimali, nihifadhi kuliani, nihifadhi kushotoni, wa min fawqi, nihifadhi juu, wa a'udhu bika an ughtala min tahti, na najikinga kwako nisije nikaangamizwa, nikafanyiwa mbinu, nikamalizwa, min tahti, chini ya miguu yangu. Hii ni dua ambayo aliyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akikithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidha yajibu alaina jami'an, yastahiki kwa sisi sote, kila mmoja aiombe au akiomba dua hii na kuwahimiza watoto wake na ahli zake na jamaa zake wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.